Asubuhi njema popote pale ulipo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza na hii leo kuna somo ambalo tulianzisha siku ya Jumatatu kuhusiana na upendo ndio dhihirisho kwamba sisi ni Wakristo. Yesu Kristo akawapa wanafunzi amri, akawaambia, hii ndio amri mpya ninawapa nyinyi, mpendane nyinyi kwa nyinyi, na watu watajua kwamba nyinyi ni wafuasi wangu kwa kuonyesha upendo, kwa kupendana nyinyi kwa nyinyi. Na hivyo kumaanisha kwamba kuna mpangilio, ama kwa lugha ya Kiingereza kuna line na ambayo Mungu ametuwekea tuifuate. Na ile line tusipokuwa katika ile line, basi utapata tuna struggle katika ya maisha. Unapata watu wanauliza kuhusiana na wokovu wetu, na hii line ni line ya upendo, kwa sababu Mungu ni upendo, na kama sisi ni watoto wake twastahili kupenda. Nataka leo hii tuangalie hadithi moja kwenye Biblia na ambapo ni Yesu Kristo alikuwa anazungumza pale kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 18 mstari wa 21 hadi mstari wa 35. Na maana sisi wote hii hadithi tunaielewa, pia tutakuwa tunajisomea, lakini acha nisome vifungu kadhaa vya kile kifungu. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu akinikosea mara ngapi nami nimsamehe hata mara ngapi? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Na Yesu Kristo akaanza kuwapea hadithi pale. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni unafanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na mtumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000, naye alipokosa cha kulipa. Angalia, huyu ni mtu na ambaye aliletewa. Huyu bwana na ambaye ni mfalme alikuwa anafanya hesabu na mtumwa wake, na hapa akaletewa mtu mmoja na ambaye kwenye ile hesabu kulionekana kuna minus talanta 10,000. Na huyu mtu akawa, ile hadithi tunaielewa pale, akawa anamuomba msamaha yule mfalme na akamwambia, niko na madeni, niko na mambo mengi. Tutasoma ile hadithi, utajisomea kwa wakati wako. Na kwa wakati ulipofika, yule mfalme akamsamehe na akampa muda, na kisha yule jamaa akasahau kwamba yeye amesamehewa, alisamehewa deni lililokuwa kubwa zaidi. Naye pia kuna mwingine alikuwa anamsamehe, alikuwa anamdai kiasi kidogo, na hivyo naye akaenda kumuitisha deni la kwake, na pale naye akamuomba, tafadhali nisamee, nisamee, nisamee. Yule jamaa aliyesamehewa hakutaka kusamehe huyu mwingine, na hivyo ikawa akampeleka gerezani. Na yule mfalme aliposikia ile habari akaghadhabishwa sana lile tendo. Na pale angalia pale tunapoangalia yule mstari pale wa 34 anasema hivi, bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa deni ile yote. Yaani alighadhabishwa na ile hatua ya yule mtu na ambaye yeye mfalme alimsamehe, lakini yeye akashindwa kusamehe mwingine jambo na ambalo alikuwa anamdai ama deni ambayo alikuwa nayo. Na Yesu Kristo akawa anasema hivi mstari wa 35, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda nyinyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. In simple, hapa ni Mungu alitulipia gharama ya dhambi. Tulitenda dhambi, akamtoa Yesu wa pekee, akamtoa mwanawe wa pekee, akafa kwa ajili yangu mimi na wewe. Hilo ni deni kubwa. Kama vile tunaona pale, huyu alidaiwa talanta 10,000, ilikuwa kubwa sana, angeweza kuilipa. Na pia nasi hatuwezi tukalipa deni la dhambi. Na hivyo sisi hufanya nini wakati tunakosewa na tunakosa kusamehe? Wakati tumebeba watu katika mioyo yetu kwa sababu walitutendea 1 2 3. Kama tulivyoanza nilikwambia kuna line Mungu ametuwekea, na ile line ni ya upendo. Tunastahili kuishi katika upendo. Na wakati mdogo, wakati tunafanya jambo na linatuondoa katika ile line ya upendo, unapata ndio maana tunang'ang'ana. Na Mungu kwa sababu ametusamehe, kile anachotarajia kutoka kwetu ni sisi tusamehe. Tusiposamehe basi tutafanyiwa kama huyu jamaa vile alivyofanyiwa. Kwa hivyo ukitaka kutembea na Mungu vizuri, lazima uwe mtu wa upendo, na mtu wa upendo lazima atasamehe. Na mtu wa upendo, kwa maana Yesu Kristo akawa anasema, kama unanipenda utazishika sheria zangu, utazishika amri zangu. Na Yesu Kristo ndo aliyetoa amri mpya Mpendane nyinyi kwa nyinyi. Unapopenda mtu utamsamehe, unapopenda fulani utahakikisha anaishi katika njia zinazostahili. Angalia pale, na ndio uelewe upendo ndio kila kitu. Yesu Kristo alisisitiza hili, kwa maana ile deni iliyolipwa ililipwa kutokana na upendo. Yule tajiri mfalme alimsamehe huyu jamaa kwa sababu ya upendo, na huyu jamaa akakosa upendo. Tunapokosa upendo, ndo sababu tunahangaika katika ya maisha. Ndo sababu Mungu ametuachilia kwa watesaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikosewa au kusamehe, kwa sababu ulitarajiwa kufanya moja mbili tatu, kutokana na upendo au kufanya, Mungu anakuachilia kwa watesaji. Yesu ndo amesema hivyo. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Bwana yule ambaye alighadhabishwa zaidi na akapeleka yule jamaa kwa watesaji mpaka wakati atakapolipa lile deni. Lakini cha muhimu ni kwamba wakati tunapomwomba Mungu msamaha, yeye anatusamehe. Na neno la Mungu linatuambia kwamba atakumbuka tena, hayo yamepita. Kwa hivyo ndo sababu tunapokoka tunafanyika kiumbe kipya, na unapofanyika kiumbe kipya, tembea katika upendo. Usiwe kama huyu jamaa. Kama kuna jambo lolote, usiruhusu uchungu, bitterness iingie ndani yako. Neno linasema get rid of all bitterness, kwa sababu bitterness inatuondoa katika hiyo line ya upendo. Hiyo ndio target ya shetani. Shetani anataka tu ukwazo kidogo, ukasirike, uondoe upendo, uondoke katika line ya upendo. Na kama una upendo, utang'ang'ana katika haya maisha. Baraka zako umezifungia kwa sababu una upendo. Upendo unakuja kwa sababu unampenda Mungu, na kwa sababu umezitii sheria zake, na kwa sababu katika zile sheria amekupa moja mpya: mpendane nyinyi kwa nyinyi. Usiwe kama huyu jamaa. Samehe, ruhusu Mungu achukue usukani. Maana wakati unapoishi katika bitterness, wakati unapoishi katika machungu, wakati unapoishi kutosamehe, hata uombe vipi, hautawahi pokea hiyo baraka, kwa sababu unaenda kinyume na neno lake Mwenyezi Mungu. Nikimalizia pale, kuna mstari ninaoupenda zaidi, Wagalatia 6 mstari wa 5, ama Wagalatia 5 mstari wa 6 inasema hivi: maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutotahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Angalia hapo, kumaanisha hauwezi sema uko na imani, hauwezi sema wewe uko na imani ilhali hakuna upendo. Kinachompendeza Yesu Kristo zaidi si eti ni kutembea katika zile mtaratara, katika zile mambo na ambazo tunaona ni sawa, lakini kinachompendeza Yesu zaidi ni imani inayotenda kazi kwa upendo. Kumaanisha pasipo na upendo imani haiwezi katenda kazi. Yes, ni neno la Mungu, Wagalatia 5 mstari wa 6. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutotahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Angalia, na pasipo imani hauwezi mpendeza Mungu. Kumaanisha ukiwa na imani na tumeokolewa kupitia imani. Yaani imani pasipo na upendo, basi hakuna imani. Maana yule Mungu ni upendo na anastahili kuwa ndani yetu. Si Mungu atubariki. Hapo kesho usikose, tutatazama hadithi nyingine, na ili tuweze kuelewa ni kwa nini tumeomba na Mungu atubariki, kwa sababu tumeondoka katika ile line aliyotuwekea ya upendo. Acha turejee katika upendo na tupende watu wote, hata ijalishi wamekufanyia nini, wasamehe, naye Mungu wa mbinguni atakubariki. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Unaendelea kutufunza kuhusiana na upendo, na leo hii umetufunza kuhusiana na kusamehe. Maana sisi ulitusamehe dhambi zetu, nasi tunastahili kuwasamehe wengine. Mungu wetu pia umetufunza kwamba kinachokupendeza zaidi ni imani itendayo kazi kwa upendo. Hilo ndio unalotaka zaidi kutoka kwetu, maana ni amri umetuagiza. Tusaidie na utusamee mahala na ambapo tumeweka uchungu, tumekosa kusamehe. Baba, katusamehe katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Kulipata hili neno, subscribe kwenye YouTube channel ya kwangu, pia nisaidie kufikia subscription 100,000, 1,000, 1,000,000. Mungu atapokea utukufu, nawe pia ili neno utakuwa unalipata pale. Naitwa Benson Mwanza. Asante sana kwa wale 568 ambao umesubscribe. Mungu na akubariki. Amina. Bye kwa leo.